Mimi awamu iliyopita nilichukua wataalamu wa Ludewa kwa hela zangu za mfukoni, nikaenda nao chuo kikuu cha Sokoine SUA kujifunza uvuvi wa samaki kwa vizimba. Baada ya hapo nikawagharamia wakaenda Mwanza kujifunza. Tuliporudi huku nikachukua hela ya mfuko wa jimbo milioni 20 mpaka nilipata hoja ya ukaguzi, kwa sababu ile kisheria takiwa ugawe kidogo kidogo, kila mmoja apate, walau kila kata ionje. Mimi nikakusanya milioni 20, nikasema hizi zikaanzishe kizimba, tukaweka hapo chuo. Namshukuru mkurugenzi, aligharamia wale watafiti kutoka TAFIRI, wakaja kuangalia pale, wakasema hapa nafaa, na tuliweka kizimba, samaki walikuwa vizuri na wote meonja. Mimi bahati mbaya sikuonja wale samaki. Baada ya hapo sasa tukaomba kwenye baraza la madiwani halmashauri aanze kukopesha vikundi vya vijana yale mapato. Sasa mapato ya halmashauri yameongezeka sana. Tulipoingia kwa mwaka mzima walikuwa wanakusanya milioni 600, lakini saa hizi wanaikaribia bilioni 5, wanakaribia bilioni 5. Sasa asilimia 10 ya bilioni 5 ni fedha nyingi. Ukikopesha vijana na vikundi vya kina mama wengine wakaenda kufuga samaki, unatengeneza ajira, unatengenezea wananchi chanzo cha kipato. Na changamoto ni aina ya samaki wanaoruhusiwa kufugwa Ziwa Nyasa. Wale inaonekana chuo kikuu cha Malawi wanazalisha vifaranga. Ruila Songea wameanza kufuga wale wazazi, wameanza kuzalisha vifaranga, lakini bado sio vingi sana, sababu samaki aina ya sato haruhusiwi Ziwa Nyasa kwa sababu sio asili yake, hata haribu wanaita ekolojia. Ekolojia kwa Kimanda sio ni nini? Ekolojia ya Ziwa Nyasa. Na pale bungeni mlinisikia naiambia serikali ifanye haraka kutafutia vifaranga kwa ajili ya kufugwa Ziwa Nyasa, bila kukubalika na Ziwa Nyasa. CCM oye! Manda oye! Kama hiyo haitoshi, nilikaa na mheshimiwa waziri nikamwambia, na yeye aliongea neno moja nilipenda sana, akaniambia, Kamonga, ufugaji wa samaki kwa vizimba sio mbadala wa uvuvi. Uvuvi utaendelea kuwepo. Kuna wananchi ndio asili yao, wameshazoea kufiga ngapi kwenda kule kufuata korokoro, si ndio eh? Kwenda kutega ndoana kupata wale bufu, makilu sio nini. Kwa ufugaji sio mbadala. Kwa hiyo tutaendelea pia kuomba na miradi pale Ruhuhu kuna eneo limetengwa kwa ajili ya kituo cha ukuzaji wa viumbe maji. Kwa ile eneo wataletwa wataalamu wa wizara, watakuwa wanafanya tafiti mbalimbali za samaki. Kwa mfano, kuna samaki wa mapambo wana hela nyingi sana, si mnawajua wale samaki wa mapambo? Na wale nao itafika wakati wananchi wanaanza kuwafuga, na wale wanauzwa kwa dola huko kwenye masoko ya wenzetu. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi sana ambazo zinaweza zikawapa wananchi kipato.
Naomba akusanye, lakini naamini kwa nia moja na kwa kazi moja, kazi yako utaipenda. Ninajiamini kwamba utaipenda, haitaachwa, na hata kama itakuja mbia za mwenge, ninakuhakikishia 95% inapokelewa, zinginezo ni dosari ndogo ndogo. Kwa yoyote anayeona, anaona kazi tunayoifanya, sihitaji kusimamiwa na mtu, nahitaji kujisimamia mimi mwenyewe. Sitachukua simenti kuuza, kuna haja gani? Kama bosi ameniamini milioni 800 amenileta nisimame peke yangu, alafu leo naleta mambo ya hovyo hovyo, sitafanya. Nizidi kukuomba, nimesikia wanaomba ofisi, ndiwe mkandarasi wako, mwezi mmoja atakukamilishia. Wewe hebu jitoe mara moja, useme wananchi, hiyo ofisi leo naimaliza, mkandarasi wangu ni huyu. Nitaagiza kule niwaambie, bwana, ofisi ile tumepata kitenda kidogo, mbunge jemedari wa Ludewa ametupa tenda. Na sasa niwaambie wananchi wale mnaotangaziwa kwamba kuna vizimba, usiogope pesa ya serikali. Nenda kachukue, fanya kazi na utapata faida kweli kweli. Wewe jitoe, Lakini kuna shida moja mbunge, labda nikwambia, wataki kuambia. Umewapa masharti magumu. Umesema vijana wa miaka 35. Kuna watu wana miaka 50 ndio watendaji kazi wazuri. Ongeza kiwango cha umri, utaona wengi wanaingia pale. Waongezee kiwango uone. Wako hapa akina Aidani wana miaka zaidi ya 40 wanaelekea 50, ni watendaji wazuri, lakini umesema 35. 35 anahitaji kusoma, anahitaji kufanya mambo mazuri yale ya kibishobisho, lakini ongeza umri uone, utawapata wengi mbunge. Lakini baada ya kusema hayo, nikushukuru tena, nikuhakikishie kwamba kazi itaisha pale. Naomba niwaambie vitu vinavyofanyika. Cha kwanza sijakifanya ni barabara itakayoingia moja kwa moja. Barabara hii iko kwenye mkataba wako. Cha pili ni uzio ambao nitauweka pale moja kwa moja. Cha tatu ni majengo, soko lenyewe, fish market, kuna toilet, kuna water tower, kuna guard house. Samahani, nitatumia lugha ya Kiswahili. Nimeanza kusema water tower. Water tower ni mnara wa maji. Fish market ni jengo la samaki, yani ambalo ni soko mama. Guard house ni nyumba ya mlinzi. Administration block ni jengo la ofisi ambayo ofisi yetu afisa uvuvi atakaa pale na wetu wengineo. Kwa nafikiri na mambo mengine yatakayokuwa yamejitokeza yote tutayafanya. Na mwisho, mbunge, mimi nikuombe, kuna mbuyu huko pale kwa faida ya ofisi yako na wananchi wa Sumve, naomba ujitolee wewe kuukate. Ukitupa pesa sisi tutaongoza kuukata. Nimepruni baadhi ya sehemu kwa kadiri ninavyoweza huko nje ya makubaliano, lakini ni vizuri ukaondolewa pale kwa sababu utachipua.
Katibu mkuu wa CCM, si ndio jamani, eh? Mnaonaje ile soko likaitwa soko la Horace Kolimba? Jina zuri, eh? Jina zuri, eh? Basi itabidi tuandike muhtasari kabisa tuupeleke huko, mimi nitaenda kufikisha kwamba wananchi wamependekeza lile soko wampe heshima marehemu Horace Kolimba. Mwinyi ajova Kolimba alemba konda atekeleza. Mnakumbuka haya maneno? Basi tumpe heshima, maana halina jina, tutakuwa tunapata shida. Masoko yako mengi, kwa hiyo tuite soko la Horace Kolimba. Kwa hiyo mimi nasubiri mitasari. Mwenyekiti wa kijiji chenjila hapa Goma. Ni mapendekezo ya wananchi wamenidokeza hapa hapa. Mimi kazi yangu kutoa siri tu za wananchi, nimefikisha. Manda oye!